Naam, Simba wametangaza kwa kupitia msemaji wao, afisa habari wao Ahmed Ally ametangaza kwamba Simba wanaenda kucheza mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi tarehe 31 dhidi ya Al Hilal ya Sudani, wababe wa watani hao wenyewe wanakwambia. Unafikiri Simba wameona nini kuelekea mchezo huo wa kirafiki na kocha ameona nini mpaka ameomba mechi hiyo ya kirafiki?
Ya actually ukiangalia Simba Sports Club kikosi chetu ni bado kigeni, na ukiangalia kikosi cha Simba Sports Club kina maingizo mingi. Ukiangalia kuna vijana wengi ambao wameweza kuingia katika timu hii, na tulienda pre-season ambayo tuliifanya kule mjini Ismailia, Misri. Na pre-season ile ilikuwa ni ya mwezi mmoja, na ukiangalia kocha alihitaji muda mwingi sana, sio muda kwamba muda mwingi kwamba kusema kwa labda miezi 4 mpaka 5, no. Alihitaji muda kidogo kufanya ile combination ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba aliweza kukaa na kikosi kule jijini Ismailia kwa takriban wiki 3, na tuliona game ya APR alicheza na ikawa bado ile chemistry ambayo anaitaka yeye hakuweza kuipata, na akahitaji kupata striker mwingine. Na tulipocheza pia na watani pia ilionekana bado kulikuwa kuna chance nyingi zinakoswa, na ukiangalia pia kulikuwa kuna namba nyingi ambazo zile assist zinatoka pale mbele, lakini mastrika wetu hakuweza kufanyaje kuziwini zile assist. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu David aliweza kutaka kuongeza striker mwingine, akaongezewa na akapata muda wa kucheza hizi mechi mbili za ligi kuu. Kwa alipocheza mechi hizi mbili za ligi kuu tumeona kuna mabadiliko kidogo yameweza kubadilika, na ukiangalia wachezaji pia ile focus yao na attention yao imebadilika. Kwa hiyo kocha Fadlu aliushauri au uongozi wa Simba Sports Club waweze kupata mechi ya kirafiki, kwa sababu ukiangalia Simba Sports Club ana international na hii international game kimaanisha CAF Confederation Cup, ambayo CAF Confederation Cup ni hatua ya pili ambayo anaweza kucheza Simba Sports Club na Al Ahli Tripoli, timu kutoka Libya. Na ukiangalia bado hakuweza kupata zile tough game ambazo zinaweza kuangalia kile kikosi chetu je kinaweza kufit au je kinaweza kuwa na competition kubwa, kwa sababu tusiweze kufananisha labda Fountain Gate au tukaangalia hii Tabora, zile sio mechi kubwa. That's why akaushauri uongozi kwamba wapate tough game, na ukiangalia Al Hilal ni timu ambayo ina kiwango kikubwa sana, na ukiangalia katika hii ku qualified group stage huwa inafanya vizuri katika takriban hii miaka 4 5. Na ukiangalia pia aliweza pia kumtoa mtani wetu katika hii CAF Champions League, mtani wetu akaenda CAF Confederation Cup na akaweza kupita hii Al Hilal. Kwa hiyo kwa kipimo cha Al Hilal ambacho kinachotarajiwa kufanyika katika mwezi huu wa mwezi wa 8 mwishoni au mwezi wa 9 mwanzoni, ni kipimo kizuri, na pia ni wadodose pia kwa undani zaidi. Kama international break itakuwa kubwa sana ya CAF Champions League, tunaweza pia tukapata international game nyingine ya pili ili tuweze tukaweka kikosi chetu vizuri zaidi, ili tukija kupambana na Al Ahli Tripoli tuwe timu yetu imejipanga vizuri.
Naam, Al Hilal kwa ubora wake wa zamani na sasa, watu wanasema kama umepungua hivi. Watu wanasema inaweza ikawa sio kipimo sahihi kwa mechi ya Simba hivyo katika mashindano ya the tough game, kwa sababu watu wengi wanacholalamika kwamba Simba zile tough game inaonekana ngumu sana kuziwin zile game.
Ukiangalia Al Hilal ni timu nzuri na ina wachezaji maprofessional, na pia Al Hilal kwa upande wangu ni timu ambayo itakuwa ni big match au friendly match au international match nzuri kwa Simba, kwa sababu yule ni mpinzani mzuri, na ukiangalia kifakti Al Hilal amecheza hatua ya mara kwanza katika group stage, ni katika hii preliminary stage ambayo walicheza, na ameweza kuwin stage hiyo na akaenda stage ya pili. Kwa hiyo kama timu ambayo ni mbovu isingeweza kufanyaje kufit, na ukiangalia katika ligi kuu yao imesimamishwa kutokana na matatizo ya kinchi, lakini bado still iko kwenye perform yake, still iko kwenye standard yake. Kwa hiyo kwetu sisi endapo tunapocheza na Al Hilal miaka yote huwa anatupa tough game na pia anatupa kitu ambacho kuangalia kuna mapungufu gani katika kikosi chetu. Mimi na imani hiyo mechi itakuwa ni nzuri, na pia Al Hilal tusiwachukulie poa, ni timu ambayo Ukiangalia katika hizi timu zetu sisi huku ni Simba tu ndo anaweza kumudu huyu mtu na kumpachika magoli zaidi. Mtani alikutana naye na alikiona alichokipata, na hiyo hiyo Al Hilal ambayo ilikuwa ligi yao kule ilikuwa nini ni shida. Kwa hiyo kwangu mimi ni kipimo kizuri, na hata hicho kipimo kinachokuja mara ya pili, endapo international break itakuwa nini, hiyo CAF break itakuwa ni kubwa, kitakuwa pia ni kipimo kizuri kwa Simba Sports Club kwangu mimi.
Wachezaji baadhi mtawakosa wakiwa katika majukumu mengine ya timu zao za taifa, na kocha ameomba hiyo mechi kwa lengo la kutengeneza chemistry ya timu yake, kwamba anaoingia na kutoka anajua kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Haito affect kwa aina yoyote kwa kocha na wachezaji pia.
Kwa sisi wetu affect kwa sababu wachezaji ambao waliotoka si wingi, kwa bahati nzuri ni Mohamed Hussein, Edwin Balua na Al Salim Katoro. Na ukiangalia kipa namba moja yetu ni Kamara.
Kama.
Na Kamara I think pia kaitwa. Kutakuwa na Hussein Abel pia anaweza kucheza, na kuna Aishi Salum Manula au
Valentino Noma naye ameitwa.
Valentino Noma.
na kuna Valentin Nouma naye pia ameitwa Burkina Faso.
Mkwala pia
Na Dese Mukwala. Kwa hiyo pale kutakuwa na Valentino Mashaka, kutakuwa kuna tatizo. Tunachokitaka sisi ni kwamba ile timu hata leo baki, kwa sababu ukiangalia timu yetu sasa hivi chemistry ni kubwa, na ukiangalia timu yetu sasa hivi rotation ni kubwa. Maana yake ni kwamba kocha anahitaji kupata ile mfumo wake anaoufundisha uwe je unafuatiliwa, kwa sababu endapo unapotengeneza mfumo sio kwa ajili ya wachezaji fulani, ni kwa ajili ya timu. Na ikiwa kwa ajili ya timu, maana yake timu ni unit ya muunganiko wa wachezaji takriban 24 25. Maana yake kama wengine hawapo, hawa waliobaki wataweza kutendea haki ule mfumo ambao uliofundishwa na kocha, waje kutendea haki. Kwa sababu hata kama tukisema labda Mohamed Hussein kaitwa nani kwamba sisi tucheze game, no. Mohamed Hussein ni binadamu, anaweza kaumia. Je, akiumia atacheza game? Kutakuwa kuna mbadala ambaye ataweza kufanyaje kuja kucheza. Na ukiangalia katika nafasi ya kina nini Dese Mukwala, kuna nani? Kuna William Ateba, kuna na nani huyu Valentino Mashaka. Je, wale akiumia huyu hatocheza, watacheza. Kwa hiyo ndio maana tukipata hiyo international game itatujenga sisi zaidi katika mfumo wetu, na pia hata hivyo wale wachezaji wengine walienda kwenye mechi za kimataifa watazidi kufuatilia ule mchezo na wataangalia yale maelekezo, kwa sababu mwalimu atatoa program na wataifanyia ile program kabla hajaenda kule, na wao pia wataangalia katika ile mechi inapochezwa, wao pia kuna vitu wanaviangalia ili yale marekebisho wao wanaweza kufanyaje, wakija tena na wao waweza kufanyaje kuyarekebisha marekebisho, labda kama kuna matatizo katika hiyo game, katika game ijayo wanaweza kaingia wakacheza, kwa sababu ukiangalia mechi ya hiyo kufuzu AFCON ni moja. Kwa hiyo akicheza mechi moja tarudi na wanaweza kupata mechi ya pili wakacheza wakaingia kwenye mfumo wao.
wakaweza kuingia kwenye mfumo wao, lakini ukiangalia katika upande wa kushoto Mohamed Hussein pamoja na Valentina Noma wote wameweza kuingia katika majukumu yao ya timu ya taifa, na sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza akakava nafasi hiyo upande wa kushoto. Kwa kocha hapa kuelekea ndani ya mechi kama hiyo, huoni kama kutakuwa kuna mapungufu bado atakuwa bado hajarekebisha?
Kiuzuri zaidi kwa Simba Sports Club kuna David Kameta Duchu, nadhani mmemsahau. Yule ni kijana ambaye anaweza kucheza pia fullback ya kushoto kule. Kwa hiyo anaweza kumtumia Duchu kucheza fullback ya kushoto, au anaweza kutumia mfumo wa kucheza na mabeki watatu. Kucheza mfumo wa mabeki watatu maana yake katika wale mabeki watatu ataua fullback moja ambayo hiyo ambayo awapo labda Mohamed Hussein na Valentino Noma, akaweza kumweka nani huku Kijili, akaweza kuwekwa labda Shomari Kapombe, anaweza kuwekwa hata nani. Na pia nimekumbuka pia kuna Kelvin Kijili, na yeye anaweza pia kucheza nini fullback ya kushoto huku, au Shomari mwenyewe pia. Shomari Kapombe ni mchezaji kiraka kama unavyoona. Shomari Kapombe ambao namba hawezi kuicheza ni moja tu, ni goalkeeper. Kwa hiyo anaweza pia kwa Kapombe akaja fullback ya kushoto, kulia akacheza Kelvin Kijili. Kwa hiyo sijaona kwamba kuna kitu kimefanyaje kimeharibika, na sasa hivi kiuzuri mifumo imebadilika. Umeona mifumo imebadilika kivipi? Unaweza ukaanza hata na beki tatu ambazo unakuta Shamo akaanza yule, akaanza Chelman Fondo na ukamkuta na Abdrazak akacheza na pia Shomari Kapombe akacheza. Ile beki moja ikajivua ikaja ikacheza pembeni, mambo yakaendelea. Kwa hiyo mifumo sasa hivi iko mingi na teknolojia iko nyingi. Kwa hiyo mimi sijaona tatizo lolote kwa wachezaji wawili kutoka katika kwenda timu zao za taifa. But still Simba itabaki vile vile na makali yake atabaki vile vile.
Kocha anatimiza mwezi mmoja akiwa ameomba wiki 6 kukamilisha kile kitu na Simba kuiona yenye mabadiliko zaidi kwa mwenendo wa timu ambayo unavyoiona na uchezaji na kila mechi ambavyo wewe umeweza kuishuhudia Simba.
Unaona kwamba kocha kuna kitu ambacho anakiongeza na anakifanyia yale malengo yake kutimia ndani ya hizo wiki 6 kuomba.
Ya kocha anatimiza sana malengo yake, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi umesema na mwezi mmoja, maana mwezi mmoja na wiki 4 bado wiki 2. Na ukiangalia katika hizo wiki 2 ameomba international game ambazo zitaweza kuweka fiti zaidi katika mifumo yake. La tatu ni kwamba ameweza kubadilisha wachezaji ambao sisi mara kwanza tuliwazania hawa wachezaji wanaweza kucheza kwa mtindo mgumu au kwa mtindo wa kucheza rafu. Ukiangalia for example Mzamiru Yassin Kingopunda. Sasa hivi Mzamiru Yassin amnachezeshwa namba ambayo sio tena Mzamiru Yassin yule wa kuja kukaba mabeki wa chini. Mzamiru Yassin sasa hivi anacheza kama yuko juu na ukimwangalia anapiga accurate pass. Sasa hivi Mzamiru Yassin si mchezaji wa kucheza rafu muda wowote, unamuona ana utulivu mkubwa. Ukimwangalia Debora Fernandes Mavambo ni kiungo attacking midfield and defending midfield, lakini defending midfield yule unamuona kabisa sio mchezaji wa kucheza rafu, sio mchezaji wa kusema kukaa na mpira, alafu sio mchezaji wa kuwa kwa bado unamuona mzito. Kwa Fadlu anamweka yule Debora Fernandes Mavambo, ni mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi kwa wakati, anaweza kufika kwenye maeneo, anaweza kucheza na utulivu na anaweza kupokonya mipira pasi na kufanya faulu yoyote.